Ambazo zilikuwa zina sababu.
Because there was no reason.
Nikarudi, nimeongeza kilomita 20 kurudi,
I turned around. So 20 to go, 20 to come back.
maana itabidi tena nirudi zingine ngapi ndo niunganishe pale kwenye 20 zile.
So I have to come back another 20.
Kwa hiyo nimeongeza kilomita ngapi?
So how many kilometers did I add on?
40, kwa sababu zile 20 zingine zilikuwa halali, nilikuwa ndo niende.
So 20 to go, 20 to come back.
Sasa nimefika pale nikamkuta mama yuko pale.
I came and I found the mother was there.
Nikamwambia mama, subiri hapo hapo.
I said, "Madam, please wait me there."
Nikaenda mjini, nikanunua vyakula, nikamletea huyu mama.
I went to the city. I bought a food. I brought to that lady.
Lakini sasa kubeba hawezi, ana siku 3 hajala.
So she can't carry because she has been 3 days without the food.
Nikamuuliza kuna barabara ya magari?
I said, there is a way for the road, the car to pass.
Akasema hakuna magari ila ng'ombe, yale magari ya ng'ombe.
He said, there is no road, but there is a way the cow goes pass.
Nikasema kama yale magari ya ng'ombe basi na yangu itapita.
I said, if the cow can pass, then my cow will pass.
Nikambeba yeye na vyakula.
So I carried her with everything that we bought.
Nikampeleka nyumbani kwake.
I took her to her place.
Tukapita humo mashamba mashamba mpaka kwake.
We went there all the way to his place, her place.
Nikakuta tutoto tuko hoi bini.
I found the children, they had a very bad situation.
Sasa kwa sababu niliwanunulia na tu vitu tu soft tu juice tu nini.
I bought some soft thing that's juice,
Kwa ndo tutoto tukaanza kula hayo mandazi, si vitu gani na juice na nini.
and children begin to eat donuts.
Nikasema tule tule wakati unawaandalia hapa kuwapikia chakula.
And they said, let us eat while we are preparing for them.
Sasa mama yule baada ya kushusha vile vyakula, maana alikuwa hajaviona,
And when we put the food down, because she hadn't seen them,
ile kushukuru akazimia.
instead of her thanking, and then she lose conscious.
Nikasema ukisikia mtu amefungwa kifungo cha maisha
Now, if you hear somebody has been sentenced in life in jail
kwa kutenda mema,
for just doing good thing, this is what is happening to me.
ndio hii inanikuta sasa. Pepea yule mama alipoinuka hivi, mimi nikaingia kwa gari,
And then when she came back to life, I entered in the car and then I left.
nikamwacha yeye hapo.
I left her there.
Lakini wakati naenda, moyo wangu ulikuwa mweupe.
So when I was going, my heart was peace. There was a peace.
Hivi nikuulize swali,
I want to ask you a question.
aliyesaidiwa pale ni nani?
Who was helped in that situation?
Ni mimi.
Is me.
Maana kwa kutenda yale, moyo wangu ulikuwa mweupe.
Because by doing that, my heart was peace.
Hata injili niliyohubiri huko Mwanza ilikuwa on fire, kwa sababu hakuna kinachonishitaki.
Even the message I preached in that city, it was on fire. Because there was nothing that was accusing me.
Nikihubiri habari za kutoa
And if I talk about the giving,
hivi, moyo wangu nasema yes.
and my heart will say yes.
Nikihubiri habari za kuhurumia wasiojiweza, moyo wangu nasema preach, preach.
And then when I say about forgiving those who are not able, my heart will tell me, preach. My God.
Kwa hiyo unapoomba msamaha,
So when you ask your forgiveness,
sio kwa ajili ya yule unayemuomba msamaha, ni kwa ajili yako wewe.
it's not about the person that you are asking for forgiveness. It is for yourself.
Kama umekaa na mume wako au mtu unayekaa naye kwenye familia, mwambie umeisikia hiye?
If you are living with somebody, you aside, you tell him or her, did you hear that?
Mwambie ukiniomba msamaha ni kwa ajili yako.
So if you ask me for forgiveness, it's for you.
Kwani apostle, kwani Mungu anasemaje? Anasema nawasamehe kwa ajili yangu mimi.
God said that I forgive you for me.
Kuna wakati Mungu anatusamehe sio kwa sababu anatusamehe sisi, ni kwa ajili yake yeye, kwa sababu sisi ndio tunaomsumbua.
There's a time God forgives us. It's not because of us. It's for himself. Because we are the one who is stabbing him.
Akitusamehe na yeye anakuwa na amani.
When he forgives us, then he has a peace.
Ndio maana nawaambiaga wanandoa, ukikosana na mwenzako muombe haraka sana msamaha, kwa sababu huyo haondoki humo.
That's why I always tell the marriage people. When you have a misunderstanding with your spouse, ask forgiveness quick. Because that person is not going to live in that house.
Kadri unavyomwangalia wewe ndio utakuwa unateseka.
The way you look at him, at her, you are the one that you are suffering.
Mnakula chakula unateseka, mnaenda kulala unateseka.
You are eating, but you are suffering. You are going to bed, but you are suffering.
Akikoroma usiku unaanza,
When I is snoring, she's snoring, you are the one who are suffering.
yani ile kukoroma kwake mwisho unasema anakoroma kama generator ya kanisa.
When she's snoring, you say he was snoring like a generator at the church.
Mkila chakula kijitafuna unasema anajitafuna kama nguruwe.
When you guys are eating, she's eating like a pig.
Kwa hiyo utakaye kuwa unateseka ni wewe.
The one who is suffering is you.
Fanya quickly as possible, omba msamaha.
Do as much as quick as possible to ask forgiveness.
Amen.
Praise the Lord.
Hello.
Praise the Lord. Wow.
Siku moja niliwaambia hivi, nikifundisha Yale yote niliyoandaa kufundisha
One day I said, If I teach everything that I prepared,
hamtanialika tena.
you are not going to invite me again.
Sasa ili muje mnialike,
So for you to invite me again,
pointi zingine naziacha.
so at the point I will leave them.
Alafu mniambie tena urudi uje umalizie zile pointi.
And then you tell me, come back to finish the one you left.
Si ndio Bishop?
Is that true, man of God?
Niko na akili.
I'm very smart.
Niko na akili ya ili muje mnialike tena.
I'm very smart. So you can invite me again.
Mama Bishop ananiambia niongeze kidogo.
The man of God told me to add something, to add a little bit more.
Kwa hiyo mtu mwenye kiburi
A person who is a proud person,
ni mgumu wa kuomba msamaha.
it's very hard for him to ask for forgiveness.
Alafu hata kiombwa msamaha ni mgumu na yeye wa kupokea msamaha.
Even if he asks for forgiveness, it is very hard for even for himself to accept the forgiveness.
Kiufupi, kuishi na mtu mwenye kiburi utateseka sana.
In short, to live with a person who is a proud person, you're going to suffer a lot.
Hata ukitaka kumshauri,
Even if you want to give an advice,
mtu mwenye kiburi hashauriki.
a person who is a proud person, you can't advise him.
Hata ukitaka kumuonya,
If you want to warn him,
mtu mwenye kiburi haonyeki.
a person that is proud is very hard to do that.
Ndio maana Mungu alimuonya Kaini,
God warned Cain.
akasema dhambi iko mbele yako
He says, sin is in front of you.
ya kupasa uishinde.
You need to overcome it.
Lakini ndani ya Kaini tayari kulikuwa na kiburi.
But inside of Cain, there was a proud.
Hakujali mpaka akaua ndugu yake.
He did not care until he killed his brother.
Ili ujue Kaini alikuwa na kiburi.
Do you know it to know for you to know that Cain had proud?
Mungu anamuuliza yuko wapi ndugu yako?
God asked him, where is your brother?
Alisemaje?
What did he say?
Anamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
He said, am I my brother's keeper?
Hebu niambie, kama Mungu anajibiwa hivyo, ungekuwa wewe angekujibuje?
No. So if somebody can answer God that way, what about you?
Mtu mwenye kiburi hajali anajibu kitu gani.
A person who is a proud, he doesn't care what he's saying.
Unamuuliza kwa upole kabisa,
You ask in a polite way,
anakujibu ni harsh way.
and then come to answer in a very harsh way. My God.
Mpaka unajiuliza, mume wangu, mke wangu, nimekosea wapi?
You ask my wife, my husband, what have I done?
Mimi nilikuwa tunakwambia 1 2 3.
I was just talking 1, 2, 3.
Utasikia wewe ndio wa kuniambia mimi.
So you say, are you the one who to tell me? You can tell me that?
Wewe sio level yangu.
You are not my level.
Umewahi kuona mapasta ambao hawataki kusikia ushauri wa wake zao?
Have
Kumbe naye interpret ni pastor.
you ever heard the pastors, they don't want to hear the advice of their wives?
Alafu mama pastor yuko pale na
And the man of the man, pastor's wife is just listening.
kuna mapasta hawataki kusikia ushauri wa wake zao.
Some pastors, they don't want to hear the advice of their wives.
Kuna wakati hawa wake zetu hawa,
There is a time our wives, these are our wives.
mwanamke amefungiwa kitu kinaitwa sensa.
The wife, there is something that is connected to her called the sensor.
Anaweza kasensi.
She can sense.
Kuna kabinti kanaweza kakaka na kusalimia papa papa,
A young girl can be greeting you, papa, papa, papa.
lakini mke wako akasensi.
But your wife will sense.
Unajua kuna magari yamewekewa kamera.
There are some cars, there's a cameras in them.
Ukitaka kwenda kulia, gari ya posto huwa inalia tete kwamba usiende, usiende, utafanya ajali, utafanya ajali.
If you want to go right, there is a sign of the car telling you that go. You're going to make an accident. You're going to make an accident.
Gari ya posto kuna wakati namwambia hiyo barabara uliopo no, te, te, te.
And then sometimes the car will tell you the road you are going through, no, is not good.
Ukienda ile barabara muda mrefu inakuashia sign kwamba move.
If you go, you keep going, there is a sign that is a flash.
Wanawake ndivyo walivyo.
So that is the way women sense.
Wake zetu ni kamera za gari.
They sense. Women, our wives are the cameras of the car.
Ukitaka kuingia laini sio,
If you want to go to the wrong lane, you're going to hear the signal.
utasikia te te. Usiseme my wife,
Don't say, oh, my wife, you don't trust me.
uniamini mimi nimeokoka.
I'm a born again.
Anakwambia hata kama umeokoka kuliko Paulo, lakini huko unakoenda kuna gari inakuja.
He said, even though you are born again more than Apostle Paul, but where you are going, there is another car that is coming.
Pale mbele kuna kona kali,
At the height of us, there is a very danger corner.
punguza mwendo.
Go slowly, please.
Sasa kuna mapasta akijua kuhubiri, akijua kutoa mapepo, akijua anahisi anajua kila kitu.
There are some pastors, if they know how to preach, they know how to cast out demons, they think that they know everything.
Unaweza kuzitawala demons, lakini mke wako ni sensa yako.
You can overcome the demons, but your wife is your censor.
Hata kama hajui kuhubiri, hajui kuomba, hajui kukemea mapepo, lakini kuna pepo moja najua kulikemea.
Even though she might not know how to preach, she doesn't know how to pray. She doesn't know how to rebuke the demons. But there is a one demon that she knows how to rebuke it.
Msikilize
Listen to her.
akisema huyu binti
When she said, that girl, be careful.
be careful. Mwambie mke wangu okay, okay.
Say, my wife, okay, I understand.
Usiseme huyu binti wa kanisa
I don't say, no, this girl is for the cheese, for the member, you hug her.
ameniambia niende nikamuombee nyumbani kwake.
And then she told me to go and pray for her at her place.
Yule binti namwamini.
And that girl, I trust her.
Mengine hatuwezi kuongea.
Others, we can't go deeper.
Usifikiri wewe una kiroho kuliko Biblia.
Don't think that you are so holy more than the Bible.
Biblia inaposema ikimbie zinaa,
When the Bible says run away from sin,
haisemi rebuke zinaa.
it does not talk about that to rebuke this.
Kuna dhambi za kuzikimbia physically.
There are some sins you have to run physical.
Usijiaminishe, kwa sababu Biblia inasema huu mwili
Don't trust yourself. The Bible says this body never born again.
haijawahi kuokoka. Biblia inasema siku zote mwili hushindana na nini?
The Bible says that all the time the body fight against the spirit.
Utakatifu uko ndani huko, lakini vita ya kiroho tunapambana ya kwanza ni miili yetu wenyewe.
The holiness that is inside. But the battle we have, the first battle is our body.
Ndio maana Paulo anasema mtu ili awe kiongozi aidhibiti nafsi yake,
That's what the Apostle Paul said. For a person to be a leader must control his body.
kwa sababu hii miili yetu hii
Because our bodies,
siku zote inatusukumia kwenye dhambi.
because always it pushes us in the sin.
Usijiweke kwenye mitego.
Don't put yourself in trap.
Ndio maana tunawaambia mapasta, usitembelee mwanamke akiwa peke yake,
That's why we say, men of God, don't go to visit a woman you are yourself.
uwe na bodyguards, watu wa kukusindikiza.
You must go with the people going to go with escort you.
Kama uko na mke wako, nenda naye mkafanye maombi pamoja naye.
If you have a wife, go with your wife to do that prayer.
Kama uko na assistant pastor, nenda naye mkaombe naye.
If you have a certain pastor, go with him.
Usiseme hii ni an emergency,
Don't say that this is an emergency.
nimeitwa ghafla.
I will just call in instant.
Utaanguka pia ghafla.
You might fall instantly. Amen.
Sifundishi semina ya wachungaji.
It's not for pastors. I'm not teaching about pastors.
Hiyo semina ya wachungaji, yuko teacher pale.
Concerning about the past men of God, there is a teacher there.
Yeye ndo atawafundisha
He's the one who's going to teach,
maadili ya kichungaji.
the way of being a leader or a pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwenye swali
So we're going to go to the questions.
katika haya yote niliyozungumza, mwanzo nilianza namna amani inavyopatikana,
So everything that I preach, I spoke about how the peace is found,
nani anaye control amani kwenye familia
who control the peace in family,
ambaye tumesema ni Yesu,
and we say is Jesus Christ.
na mwisho nimemalizia kitu kitakachoiondoa amani kwenye familia yako
And the last I spoke about what will remove the peace in the family.
ambayo tumesema ni dhambi.
And we say is a sin.
Tumesema mahali palipo na dhambi hakuna amani,
We say wherever there is a sin, there is no peace.
maana Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya.
And the Bible said there's no peace to the evil.
Nimetaja baadhi ya dhambi.
We spoke about some sins.
Tumesema ya kwanza ambayo inatesa familia ni uzinzi na uasherati.
And we said number one is what is causing issue to the family is sin, fornication,
Lakini nyingine ni kiburi ndani ya mtu
and cheating. And also the proud in people.
ambayo inazaa dharau, ugumu wa kusamehe, ugumu wa kuomba msamaha, inakuwa ngumu kumshauri, ni ngumu hata kumuonya.
And then give birth to disrespect. Becomes hard to forgive. Becomes hard for you to ask for forgiveness. And becomes so hard to give advice. And even very hard to warn that person.
Lakini sijagusia pia kitu ambacho kinaharibu familia, matumizi mabaya ya fedha
And also other thing that damage the family is using money in the wrong way.
Siku moja nilisema wanandoa lazima mkae mjadili vizuri namna ya kuziendesha pesa zenu,
The other day I said the family, you must sit down and discuss the way you can run the money in the family.
kwa sababu hapo kwenye pesa pia ndio kuna mvurugano mkubwa sana.
Also in that area of money, there is a lot of fight.
Kuna familia hawana vikao vya kujadili watatumiaje pesa zao,
They are family, they have no meeting to sit and discuss how they are going to use their money
namna ya kuzilocate kwenye matumizi yao.
and where to invest those money in different areas.
Familia nyingi hawanaga vikao vya familia.
Many families, there is no meeting for the families.
Wanandoa wengi hawana muda, wanakaa wanajadiliana.
Many marriages, there is no meeting to sit to discuss.
Wenzetu wazungu kuna kitu wanakifanya.
You know, our brother, our fellow white people, there is something they do.
Kuna wakati wanaenda kwenye mahoteli, kwenye marestaurant, wapi wanakaa wanajadili mambo yao ya familia.
There is sometimes they go to different places, they sit, they discuss their things.
Sisi tukienda kwenye marestaurant mawazo yote kwenye miguu ya kuku nini hama nini,
When we go to restaurants, we think about chickens.
lakini hatuna muda wa kujadili mambo yetu ya familia.
So we have no time to discuss about the families.
Ni muhimu muwe na muda wa kujadiliana mambo yenu,
It's very important to have a time to discuss about your things.
kwamba tufanye biashara za aina gani, tukitaka kuinvest Afrika tukainvest nini, kama tunataka kusaidia ndugu zetu
So what kind of business we can do. If we want to invest back home, what are we going to invest in what? If we need to help our relatives,
lazima mkae, pesa ziwe zinaenda pande zote.
we have to sit down and money to go in both sides.
Mkisaidia upande wa mke, msaidie upande wa mume,
If you help in the husband side and also remember the wife side.
kwa sababu wote mnategemewa.
Because all of you that are needed.
Ngoja niwaambie maneno ambayo msiondoke nayo ila muyasikie,
I want to tell you something I don't want you to go with, but I want you to hear.
kwamba kule Afrika wanawaona nyie ni second god.
That back home, they look at you as a second God.
Yaani wanajua yuko Mungu wa mbinguni na huyo wa Australia
They know there is a God in heaven, and there was the other one in Australia, so which is you.
ni wewe, ambaye Mungu atatatua matatizo yao
So God will solve their problem,
na wewe pia ni mtatuaji wa matatizo yao.
and you also, you are the problem solver.
Kwa hiyo pesa msizielekeze kwenye familia moja.
So don't put the money in one side.
Yaani we baba unajenga kwenu tu, kwenu tu, kwenu.
So the father, the husband, you are just building to your family, in your side, in your side.
Hata mke wako nyumbani kwao wanamtegemea pia.
And even also your wife, with their family, they are depend on her.
Wanajua ameolewa na mwanaume mwenye kichwa chenye akili, kumbe hamna kitu.
They believe that their daughter is getting married to a man who is a smart, intelligent, but is a zero.
Zero brain. Kwa hiyo muwe mnakaa.
So make sure you sit.
Kuna wakati na mke wangu tunakaa, tuwasaidie watu wa aina gani?
There's a time I sit with my wife. What kind of people are going to help?
Ananiletea majina ya watu wake waliochoka choka,
And then he will bring the name of the people who have a low life, I mean, they need.
na mimi naleta wa kwangu waliochoka choka.
And I also bring my list.
Kwa anasema tuwasaidie kitu gani?
So she will say what we are going to help them.
Kwa tunawasaidia wote tukiwa tumebalance.
So we'll help all of them by balance. By balance.
Kwa hiyo na upande wake wanajua huyu mama wana hela, wana kila kitu, wanamuombea.
So in her side, they know this mother has the money, has this, but they pray for her.
Na mimi upande wangu wananiombea kwamba Mungu mbariki huyo kijana asife haraka.
And even my side, they pray for me, say, God will keep that man not to die earlier.
Unajua unaweza ukatengeneza magrupu ya maombi
You can create a groups of prayer,
ambazo haziko rasmi.
which is not it's not official.
Umewahi kuona kuna watu wanakuombea ugonjwa wako, wanatamani ugonjwa uwaingie wao.
There are some people, they pray for your sickness. They desire their disease to go to them.
Yaani kwamba wewe ndio benki yao.
Because it's like you are their bank.
Paka unakuta kila mtu analia.
Everyone is crying.
Wanasema ana mafua.
They say he has a flu.
Sijui Australia kuna nini jamani?
I don't know what happened to Australia.
Shetani shindwa.
The devil will cast you.
Kwa sababu wanachokikemea ni hela zao zisiondoke.
What they are rebuking, they don't want your money to go.
Lakini ukiwa mtu unasemaje yule mbaya, yes, yani
Stingy. If you are a stingy person, you don't want to release.
hawakuombei uwe mzima,
They are not praying you to be okay.
wanakuombea ufe waje wale kwenye msiba wako.
They are praying for you to die. They can come to eat to your funeral.
Swali.
So now questions. Anyone who has a question? Can you have a microphone, please?
Ya, kuna
There is a question at the back, and also we have a questions online.
kule muda tupokee maswali mangapi Bishop? Matatu tu. Ili tumalize, watu wawai kesho wanawahi kwenye makazi.
Matatu ni machache. Ngoja ataona.
So we have a questions there.
Mko na bishop ambaye
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina naitwa Kasikile Msambia.
My name is Kaskile Msambia.
Nina swali kidogo ambao nataka kuuliza katika kanisa.
I have a question I want to ask in the church.
Wakati pastor anafunga ndoa au anatufungisha ndoa katika kanisa,
When the man of God blessed the marriage,
anatufungisha ndoa muwe mwili mmoja.
he blessed the wedding, the marriage to be one body.
Swali inakuja,
My question comes.
tuwe mwili mmoja ni katika roho au ni katika mwili?
The question to be in one body in a spirit or in flesh?
Swali yangu hilo inaishia hapo.
Okay, tuwe tunajibu moja moja au nipokee mawili mangapi?
Yes. Anyone has a question? So we take it two and then.
Yes, pako swali hapa.
Apostle atakuwa anaandika, unaweza ukaandika hiyo alafu unakuja huku tutasaidiana kujibu. Apostle, yeah, utakuja huku tu.
Yes, question.
Yes, pako swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi nina swali ambao nataka nimuulize mwalimu wa siku ya leo
I have a question I want to ask the teacher of today.
alipozungumzia kuhusu vijana.
Ndio.
When you talk about youth,
Swali yangu ni hii.
my question is,
Umesema kwamba kijana akiwa amehonja honja sana,
when a young man has been tested different girls,
hata akioa,
even if he get married,
yani ile pepo haitatulia.
that spirit is not going to go down.
Sasa swali inakuja,
Now my question is,
huyo kijana ambaye atulii wakati alionjaonja huko nyuma,
that young man that is not stable when he was trying going out in back in his life,
maana umetuambia kwamba hiyo pepo haitatulia, tufanye nini au afanye nini
so what are we going to do? What can he do
Okay.
ili hiyo hali iweze kutulia?
Kutulia.
for that situation to go away?
Amen.
Amen.
That's a good question.
Yes,
And also for those who are online, please, if you have a question, you can just write. We're gonna read your message.
swali niko nayo,
We're gonna read your question. Okay.
niko na swali.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Yes.
Amen.
Kwa jina naitwa Badosa Jean Robert.
Tuchukue ndio. Tuchukue zote tu.
Okay, yes.
Na kwa jina naitwa Badosa Jean Robert.
My name is Gobert.
Nilisikia mchungaji anasema ya kwamba
I heard the man of God saying that
alizungumzia swala la wanandoa
he spoke about marriage.
na akatosha mfano kwa nchi ya Australia.
And then he gave an example from the country of Australia.
Na katika mfano uliotoa mchungaji akasema ya kwamba mwanaume yuko kwenye sehemu ya mwisho.
And the example that you give, that the man is in the last.
Sasa kwa wanaume wanaoishi ndani ya nchi hii na wanawake, ni advice gani unawatolea?
So to the men who live in this country with the women, what is the advice are you giving to them?
Okay, asante.
Asante sana.
Asante sana. Hiyo tutakujibia. Tumeshamaliza, tujibu.
And
Tuongeze ya mwisho.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
there is kuna wengine pale, praise the Lord.
Kwa majina naitwa Emanueli
My name is Emmanuel,
na swali yangu ni inahusu kuhusu ndoa.
and my question is about marriage.
Sasa ikishatokea mimi nimesha taka nijue.
Mwache ulize. Hata kama hajaoa ataoa tu. Kwa sababu bado hatujapata padri humu ndani.
Sasa
Yes?
ikishatokea nani, kuna familia ina make inaachana kupitiana na ile tatizo ya kuchiti,
There's some families, they divorce because of mistrust.
na wao kweli manake hakuna mtu mwatanza washauria warudishane, viwezekani.
There is no any advice that can work for them to come back together.
Sasa hapo kivyako utaanza fanya nini kusema warudishe tena wakwe tena mu relation moja?
So what can we do to bring also that one?
Okay, asante.
Now
Amen.
Na swali yangu naishia hapo.
Tuchukue ya mwisho.
we have another question here online.
Chukue ya mwisho online.
We have a question here online.
Yeah.
The question here is, I was speaking Swahili. The man is saying that thank you so very much for pastors who organized this meeting. Asante sana kwa wachungaji wote ambao wameandaa kusanyiko hili. Swali langu ni je, Ni halali kuoa kwenye familia ya baba na mama walioachana? Mfano, mama aliamua kumwacha mume wake, au mume kaamua kukimbia mji kwa ajili ya usalama wake, au kahamia kwenye nyumba ndogo. Je, ni halali kuoa kwenye hiyo familia? Maana Ezekieli 16:44 inasema kama mama alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Okay.
Sasa kwenye familia ambao wameachana.
Na amenukuu mstari, hajanukuu pia wa kila mtu huyu hatachukua uovu wa mwanae na hiyo ameweka pembeni. Haya.
Tuna la mwisho hapa.
There's another question there.
Last one.
Oh, sorry, just to make it easy. Person was asking, can you get married to a divorced marriage?
Ndio tumeipata.
A divorced family?
Tumeipata.
Kwa ajili ya ambao hawaongei Kiingereza.
Okay, sawa.
Can you get married to a divorced family?
Karibu my daughter.
Yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to ask
Nataka kuuliza,
if you know someone or you've heard of a person who goes to church, is a Christian, but they have a hard time forgiving
umekuta na mtu ambaye waga anaenda kanisani lakini wana shida kwenye upande wa kutoaji,
and forgetting, but they go to church and they've heard that preaching so many times.
wana shida ya kusamehe na kusahau, lakini wanaenda kanisani.
And that person happens to be older than you.
Na huyo mtu imetokea kuwa mkubwa juu ya, yani kuwa na umri mkubwa zaidi yako.
What's the best way to approach that situation?
Ni njia ipi nzuri ya kuface hiyo hali?
Okay, sawa. Amen. Umeipata hiyo apostle? Okay. Nafikiri tuanze kujibu hayo maswali kwa sababu kesho ni mnaenda kutumika. Na mwishoni tutakuwa na kipindi cha kupiga picha kwa tuwe na muda pia.
Yes. Can you get another microphone?
Tunaomba mic nyingine. Kuna maswali mengine apostle atayajibu tu.
There's any other questions? Anyone has a question?
Kama kuna mahali atataka niongezee nitakuwa naongezea.
Mama, I got a question.
Lakini haya ni saizi yake kabisa. Na yeye serikali imempa na license ya kufungisha ndoa.
So, the government of this country has given him a license to bless weddings, so he need to answer those questions as well.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Let me start by why we called this conference.
Acha tuanze na tulichokuita mkutano huu.
I'm among those people who called Pastor Mgogo in Australia,
Ni miongoni mwa watu waliomuita mchungaji Mgogo hapa Australia,
and I'm also a counselor.
na vile vile mimi ni mshauri.
What I found in Australia is this,
Nilichokigundua hapa Australia ni kwamba,
and I'm sure this may be among all other Western countries.
na nafikiri kwamba hiki ni miongoni mwa watu wa nchi za magharibi,
We have the heart and the desire to solve issues.
tuna moyo na nia ya kutaka kutatua matatizo,
But sometimes we don't do enough research
lakini wakati mwingine hatufanye research ya kutosha
to know the root of the problem.
ili tuweze kujua mzizi wa chanzo cha tatizo.
So the desire, the heart to solve is there,
Nia na haja ya kutatua iko pale,
but sometimes we try to cut the tree from the branches.
lakini mara nyingi huwa tunajaribu kukata mti kutoka kwenye juu.
We solve the outcome,
Tunataka kutatua tunayoyaona kwa nje, lakini hatuoni kile chanzo, ile mzizi.
we don't look at the root. Amen?
Bwana Yesu asifiwe.
And one example is this one.
Na mfano ni huu hapa.
We have so many young people on the street.
Tuna vijana wengi kwenye mitaani, yani vijana wadogo,
Young people. And the number is not decreasing, I can tell you.
na namba inaendelea kukua.
Now, sometimes we bring, the government will bring funds to help us to bring projects to help these young people on the street.
Mara nyingi serikali huwa inatoa hii misaada ya kujaribu kusaidia watu vijana ambao wako mitaani,
But as the Lord has given us the grace to see things physically and spiritually,
lakini Mungu ametupa neema kwa sisi watumishi wake kuweza kujua kiroho na kimwili.
Now, while we have all the funds to do project to help the young people on the street,
Hata kama tunapata hiyo misaada kutoka serikalini kusaidia vijana kwenye mitaa,
this is the outcome. We are solving the problem on the outside, on the outcome of the problem.
haya ndiyo matokeo kwamba tunatatua matatizo ambayo tofauti na yale ya nje.
If we dig deeper,
Tunapochimba zaidi,
90% of these young people,
90% ya hawa vijana wako mitaani
they are on the street because of dysfunction of their families.
tatizo la familia, hakuna mzizi.
I know sometimes we will see them and we start throwing stones over them
Wakati mwingine tunawaona tunaanza kuwatupia mawe, lakini na tunawahukumu,
and we judge them. But sometimes I sit with them and I speak to them.
lakini wakati mwingine tunakaa nao, tunaongea nao.
And many of these young people, the problem start at home.
Wengi kati yao vijana watoto, tatizo inaanzia ni nyumbani.
Amen.
Amen.
For us calling Pastor Mgogo here,
Kwa sisi kumleta mchungaji Mgogo hapa
it is in part of that solution.
ni miongoni mwa kutatua hayo matatizo.
Let's talk about how to strengthen our families.
Tuongee jinsi gani ya kuwatia nguvu familia zetu,
Because when our families become stronger,
kwa sababu familia zetu zikiwa na nguvu,
of course, peace and stability will be there,
amani na kutulia kutakuwepo,
and we will have less young people on the street.
na tutakuwa na vijana wachache kwenye mitaani.
Does it make sense?
Na iko clear?
Let me go back into the first question.
Twende kwenye swali la kwanza.
When we celebrate marriage,
Tunaposherehekea ndoa, tunapobariki ndoa,
the pastors declare that we be husband and wife become one.
mchungaji anatangaza kwamba mke na mume nao watakuwa kitu kimoja.
And the question is, is it one? They become one flesh.
Lakini na swali kwa je, watakuja mwili, wanakuwa mwili mmoja?
And the question is, is it in the physical or in the spirit?
Na swali je, imekuwa ni katika mwili au kiroho?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to start. Answer. I say once.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Biblia imeshasema.
The Bible has already said.
Imesema watakuwa mwili mmoja.
The Bible said they're going to be one body.
Haijasema watakuwa roho moja.
They did not say they're going to be one spirit.
Kwa hiyo anaposema watakuwa mwili mmoja, maana yake wataoperate mambo yao kwa pamoja.
When they say they're going to be one body, meaning they're going to operate their things together.
Ndio maana kuna kipengele nimesema wakati nafundisha
That's why there is a one of the subject I said.
kwamba moja ya kujua hii ndoa haiko sawa
One of the things to know this marriage is not okay
ni pale ambapo wanafanya vitu bila kushirikishana wote.
is where when they do things without you working together.
Nimesema wanafanya, baba anafanya vitu vyake, mama anafanya vitu vyake.
I say that the husband does his own, his wife does their own.
Hawa wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja.
They are living together but not in harmony.
Ndio maana Zaburi anasema tazama jinsi ilivyo vema
That's what the Bible says in the book of Psalm. Look how it's good
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
when the family lives together in harmony.
Kwa hiyo wanandoa ambao wanaishi wako mwili mmoja,
So the marriage that lives with the one body,
vitu vyao vyote pale nyumbani wanafanya kwa pamoja.
everything at home they do together.
Hakuna kitu mmoja anatoka nenda kufanya kisirisiri.
Nobody lives and go and do things in secret.
Unapofanya vitu kisiri, unauasi umoja wenu ndani ya familia yenu.
When you do things in secret, now you became against the unity of that family.
Kwa ili kulitendea kazi hili neno,
So to work on that word,
lazima tuwe unit katika mambo yetu ambayo tunayafanya pale kwenye familia.
so we must be together to what we do with our family.
Apostle ataongezea.
Moja wa Korinto sura yake ya 7.
1 Corinthians,
Sura yake ya 7.
verse 7,
Tukamate tu mstari wake wa 4 kama una Biblia tunasoma.
verse 4.
Basi mke hana umri juu ya mwili wake bali mume wake.
Hana amri.
A wife is not the master of her own body,
Hana amri. Vivyo
but a husband.
hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe.
In the same way,
Amen.
a husband is not the master of his own body, but his wife is. Amen.
Amen.
So maandiko yanatuonyesha kwamba ile habari ya kusema mwili mmoja,
The Bible shows us that when they talk about one body, praise the Lord,
amen, ni kusema wakati mkiwa kwenye kitanda cha ndoa, wewe mume na mke hampashwe nyimana.
when you are in the bed, in the marriage realm, you are a husband and a wife. You should not refuse to give to each other.
Amen.
Praise the Lord.
Sio nini maandiko?
It's not to me, it's the word.
Unajua wakati mwingine anafaa tujibu tukileta maandiko.
So sometimes we need to answer by bringing the word.
Wala usizani aseme hii ni inatoka kwenye kinywa chetu au hapana.
Don't say that is coming from our mouth. No, it's written.
Imeandikwa. Ile unity ambayo Bwana anatuambia huko ndani
The unity God, the Lord tells us he inside is in both sides.
iko both side. Na hii unity haiwezi kukua kama hamko pamoja kwa umoja.
This unity cannot grow if you're not together in one, in unity.
Because hata kazi ya ndoa inaandaliwa.
Because even the work of marriage is prepared.
Kazi ya ndoa ya kitandani
The work of marriage in the bed is prepared.
inaandaliwa. Mnapaswa kuwa muwe pamoja kwanza kiakili.
You must be together in mind.
Hamko kama nyama ambao mtakuja tu mnaanza kutembea pamoja, hapana.
It's not like an animals. And no.
So hii neno ina faida kabisa.
This word, it has a benefit.
You must be united as one.
Amen.
Amen. Sio tu kwenye maproject, hapana.
It's not only in the project, and also in the mind.
Mwanzie huko. Amos sura ya 3 mstari wa 3 anasema hivi:
Amos chapter 3 verse 3.
watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama
Hawakupatana.
Two people cannot work together if they not agree.
hawapatani. Njoo Yesu yuko anatuambia pale.
That's what Jesus is telling us.
Mtaanzaje maisha ya ndoa kama mume na mke
How can you start the journey in marriage as a husband and a wife if you are not together?
kama hamkuwe wamoja? Sijui kama tunajibu. Nilikuwa tunamuongezea mchungaji.
I will just add to that one.
Amen.
Now we go to the next question.
When a young man has been fornicating before marriage,
Okay.
When a young man,
that spirit remain. What can they do if they want to get out of it?
Nafikiri nimefundisha hapa
I teach there, at least this one,
kwamba ili maisha ya mtu yawe sawasawa,
for a life of a person to be okay,
anayebadilisha maisha yetu tulisema ni Yesu Kristo.
the one who changed our lives, we say is Jesus Christ.
Ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, ukatubu dhambi zako na kuziacha.
If we accept Jesus as your personal Lord and Savior, you confess your sins and you leave them.
Tunaposema dhambi zako na kuziacha, ni pamoja na dhambi hii.
When we say your sins and leave them, we include this sin.
Ndio maana tulisema ukiishinda ukiwa kijana,
And what we say, if you overcome since you are young,
ni rahisi pia kuishinda hata utakapokuwa umeoa.
you'll be able to overcome it even when you get married.
Ukiferi ukiwa kijana, utaferi hata ukiwa kwenye ndoa.
If you fail in your young age, you're going to fail also when you are in marriage.
Kwa hiyo vijana ambao bado hamjaoa, anza kuikataa dhambi ya uzinzi ukiwa bado kijana.
You young men, you do not get married yet. Begin to refuse this sin since you are still young.
Ishi maisha matakatifu ukiwa kijana.
Live the holy life since you are still young.
Ruhusu Yesu ayatawale maisha yako ukiwa kijana,
Allow Jesus to control your life since you are still young.
ili hata utakapooa, hofu ile ile uliyoishi nayo ukiwa kijana ndiyo utamuvu kwenda nayo kwenye marriage ukiwa na hofu ya Mungu.
Even when you get married, the fear that you had when you were young, you will go forward with that fear when you are in marriage, with the fear of God. Wow.
Amen.
Amen.
Sasa kama ulikuwa kwenye hali hiyo na umeshaoa na unataka kutoka kwenye hali hiyo,
If you are in that condition and you are married already, and then you want to get out of that situation, amen.
amen, maombi ya deliverance.
Amen.
There is a deliverance, a prayer of deliverance.
Acha nikwambie kuna mambo mawili ambayo watu hawaelewi vizuri.
There are two things a lot of people, they don't understand.
Some of the things, hii mabitu tunaita addiction,
What we
kukuwa addicted.
yeah, kuwa addiction kwenye mambo.
Kimwili tunaielewa. As I said, I'm a counselor, I can tell you. Acha nikwambie kwa wale ambao wanakunywa pombe.
To those who are drunkard, who drink alcohol,
Mwili yetu, hii mwili, the body,
our body,
haihitaji alcohol.
it doesn't need the alcohol.
Amen.
Amen.
Mwili inahitaji fluid.
The body need the fluid because for our blood to function.
Kwa sababu kwa damu yetu kutembea inahitaji fluid. Inaweza kuwa maji, juice.
It might need the water.
Sasa kama unakunywa pombe,
So now if you drink alcohol,
uko namwambia mwili yako kwamba kila wakati ambao ninahitaji fluid,
you are telling your body that every time I need the fluid,
Fluid ile maji ya mwili unaipatia pombe.
The fluid, the function of the water, you give your body the alcohol.
Unafunza mwili yako kujua kwamba fluid ambayo inamsaidia kutembea
You are teaching your body the fluid that is enable the body to flow is alcohol.
ni alcohol. Kwa hiyo ukikunywa juice,
So when you drink a juice, and then the body begin to reject.
mwili ina reject. Ukikunywa maji, mwili ina reject.
When you drink water, the body rejects it.
Amen.
Amen.
Kuna level 1 ambayo haiyakuwa pepo.
So there are some level that hasn't become a demon.
Haiyakuwa pepo.
He hasn't become a demon.
Ni addiction, umeizoea sana na umechanganya mwili yako.
So you are used to, and you are mixing in your body.
Kwenye level ya kimwili
In the level of, in the body,
kuna solution ambayo tunasema iko kama restitution, unatosha hiki unatia hiki.
there's a solution that we say it's like a changing, moving this one, you put this one.
So utaanza na hii imewekwa kwa watu wengi.
And this had been, it's working to many people.
Hata mbele ya kuleta kwanza maombi.
Before even you bring the prayer.
Amen. Kwa sababu huko unamwambia mwili yako ase fluid yake ni alcohol, alcohol, alcohol.
Because you are telling your body that for it to function, it's just alcohol, alcohol.
Una need kustand na kustop kumwambia mwili fluid haiko tena alcohol, iko kwa mfano juice.
So you need to stand to stop your body, say, no, there is no need for alcohol, now it's juice.
Ukitumia ya kwanza mwili ita reject.
If you try the first time, the body will reject.
But you're gonna need to be consistent.
Lazima uendelee, yawe mazoea.
Mara pili, mara tatu, mwili itakuwa juu inasema hivi,
3, 2, 3 times. The body will say, you know what?
hii fluid ambayo niko nahitaji iko sio vile haiko tena alcohol, inakuwa hii juice wanaanza kunipatia.
The influence that I need is not like alcohol anymore. Now it's now this juice now they're giving me.
Ukiendelea vile mwili ita adapt.
If you continue like that, the body will adapt.
Mungu ametengeneza mili zetu kwa namna ya ajabu.
The body, God created us, our body in an unusual way.
Amen. Eh?
Amen.
Hiyo ni ya, kama tuko counseling room nakwambia hivyo.
If you're in the counseling.
Niingie mkiroho.
Now in the spirit,
Ukipima hiyo mara pili mara tatu haiendeki.
if you try once, twice, and there's no working.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3,
The Bible says in the book of John chapter 3,
kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho.
what is born of the flesh is flesh, and what is born of the spirit is a spirit.
Inamaanisha nini?
What that means,
Kila jambo ambayo misingi yake ni ya kiroho,
everything that the foundation is the spiritual foundation.
suluhisho za kimwili hazitaweza
That's the solution to the flesh is not going to work.
mpaka urudie kiroho, ubomoe misingi ya kiroho, ndiyo suluhisho itajitokeza.
You must go in the spirit, destroy the foundation of the spirit, then the solution will come.
Amen. Kwa hiyo kama ile alcohol, ile addiction haiko ya kimwili, ukitry once twice haiendeke, ingia kiroho, misingi yake iko kiroho na una need maombi ya kufunguliwa.
Praise the Lord. So if that alcohol, that addiction is not in the flesh, once, twice is not working, enter in the spirit, and you need a deliverance in that area.
Hivyo ndivyo ilivyo usharati na uzinzi.
That is how it is. Even the fornication and adultery.
Amen. Eh?
Hallelujah.
Hii jambo hautaikwepa kama umeizoea zoea mbele ya ndoa.
You cannot avoid this. If you use that before marriage, you need to a man of God.
Unahitaji kutafuta mtumishi wa Mungu kwanza uconfess, kwa sababu kama una confess ina maana kwamba moyo wako unatamani kubiacha.
You need to confess. If you confess, that means your heart is ready to live, to let it go.
Amen. Na deliverance haikuwake na nguvu kama confession haiko.
And there is no power to deliverance if there is no confession.
Kule kunyumba tunasema tunafanya kirdame. Yaani unakuja tunaongea, tuende tunajua mbele ya kwanza maombi tutaingia tuvunje misingi gani.
So that's why we always say that before we enter, we have to understand which foundation we're going to destroy.
So hii kwa wewe kutoka katika hiyo hali na umeshaoa,
For you to come out in that situation and you are already get married, to be honest,
nikwambie kweli, kama mtumishi anahubiri hivi roho yako unasema ndaacha, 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 kesho unarudia ndani, misingi yake ni ya kiroho, unahitaji deliverance.
you just need deliverance.
Amen. Chukia hiyo dhambi ya uzinzi itakuacha.
I hate that is a sin of fornication, it will leave you.
For marriage to be good, an example that we gave in Australia is men are at the last list. What advice to give to men and women in Australia?
Okay. Ngoja tutajibu kwa summary kwa sababu muda wetu umeisha. Nilikuwa siku moja ninawashauri kina mama
One day I was giving advice to the women
kwamba wamama mliotoka na waume zenu Afrika,
that women who came with your husband back home,
msifikirie waume zenu watachange immediately.
don't think that your husband is going to change immediately.
Ndiyo sheria za Australia ziko hivyo,
That's how, of course, the law of Australia is that.
lakini hawa wazee mwende nao polepole.
But this gentleman, just go with them slowly.
Hivi hebu niambie, nitoe mfano huu.
Let me give you an example.
Namtolea mfano mara kwa mara kwa sababu ni rafiki yangu.
I'll give you an example because he's my friend.
Hivi kichwa kama hicho kitajifunza ghafla kupika sombe mama?
He said, you see, like the bishop, Can he just learn straight away to start cooking sombe?
Mlikuja Australia mkiwa na miaka mingapi? Kuja wakati mnakuja huko. Mlikuwa vijana.
They were young when they came.
We unaweza angalau vitu vingine ukaadapt vya wazungu. Lakini kuna wale ambao walitoka kule wakiwa wazee tayari.
There are some gentlemen who came back. They came, they are all old already.
Kacha na desturi ya Kikongo imemtafuna kabisa.
So the culture, the system is back home.
Usitegemee huyu mtu atachange immediately.
Don't think that this man will change straight away.
Mwende na hao wazee polepole.
Go with those old men slowly.
Kwa sababu ukianza leo ukisema, hey, wenzio huku wanasukula masahani,
If you start, you say, others are washing dishes, others are cleaning houses.
Mtaua hawa wazee na pressure hawa.
You're going to kill this old man with the pressure.
Mwende nao polepole.
Go with them slowly.
Sawa akina mama?
Are we together, ladies?
Ndio mmepewa uhuru mkubwa, lakini bado endelea kumheshimu mume wako kama mume wako.
Just respect your husband as your husband.
Mwende nao polepole, watakuwa na adapt polepole.
Go slowly with them.
Tuvuke ya nne. When a family have been separated or divorced
Familia imesambaratika, wameachana
due to mistrust and no one is able to bring them back, what can we do to help them to come back together?
na hakuna wa kuwaleta pamoja. Tutafanyaje kuwasaidia warudi pamoja? Uaminifu ndio umesababisha wametengana.
Unajua, ndio maana kuna siku moja nilifundisha somo moja.
One day I teach one of this message.
Nilisema hakikisha kila familia iko na pastor,
Make sure every family there is a pastor, and you have a counselor, and then we have a lawyer, and you have a doctor, and you have a police as well.
mko na counselor, mko na lawyer, mko na doctor, mko na polisi. Yaani hao watu ni watu muhimu, kila mmoja kwenye nafasi yake.
Because those people are very important, everyone to his own role.
Ukiwa na baba yako wa kiroho, ndio mahali pa kwenda kupata ushauri wenu.
If you have a spiritual father, that is where to go and get advice, your advice.
Mkiona hiyo ni kama haiweki, sio mbaya pia hata kutafuta makansela ambao ni professional kama hawa, ili waweze kuwashauri muweze kurudi pamoja.
If you see that one is not working, there's nothing wrong if you just look for the counselor for advice so they can give you advice to come back together.
Kwa sababu usipomsamehe mwenzako kwa sababu ya dhambi aliyofanya,
If you don't forgive the person because of the sin that he or she did, the question will come.
sasa swali linakuja, utampata wapi mwanaume ambaye atakuwa bikira?
How are you going to find a virgin man?
Unaweza ukamkuta umemwacha huyu wa kwako aliyekosea,
You might leave the one who made a mistake once,
na ukamkuta mwanaume mwingine ambaye alimkosea mwingine wakaachana, ndo na wewe tena una nani wako.
and then you go, you find someone that he divorced someone else, then you bring that person into your family.
Kwa umemwacha chita ukaolewa na chita mpya.
So you left the cheater and they go and get married to a new cheater as well.
Wakati mwingine hatutetei dhambi, lakini wakati mwingine mwenzio akitubu ukajua ametubu kwa moyo kabisa na amejutia, msamehe.
Of course, we're not defending the sin, but if somebody come confess from the heart, of course you can forgive.
Yeah.
Yeah, tungali maulizo mbili, acha twende haraka. Online huyu ndugu ameuliza, is it good to marry someone who come from a family that has divorced?
Mimi nafikiri wewe huwaoi wale walio divorce.
I think you are not getting married to those who divorced.
Wewe unaoa huyo binti yao.
You are marrying to their daughter or their son.
Na wakati mwingine tusigeneralize dhambi, ingawa tunawashauri vijana pia kuangalia background ya binti unayemuoa.
And another way that let us not generate the sin. And also we give advice to the young men, make sure you have a background to where you're going to get married.
Kwa sababu kuna hivyo vitu ambavyo amesema Apostle, kuna vitu wakati mwingine watu wanavirithi.
Because there's, as the apostle said, there's things that you inherit.
Unaangalia unakuta bibi yake, yani nyanya, aliachika kwa mume wake, alafu tena akazaa mtoto ambaye na yeye ameachika,
You come, you see the grandmother, she divorced. And they give birth to a child is divorced.
alafu na wewe tena unaoa huyo binti yake.
And now you are going to marry to that family.
Lazima uwe careful kidogo.
Honestly, you must be careful.
Lakini pia tunaamini kama huyo binti unayemuoa ameokoka, amezaliwa mara ya pili, tunaamini ile cheni ya laana ya ukoo wake imeshavunjwa,
But also we believe, if that girl you are getting married is born again, she's a born again. We believe that the case of the bloodline is cut off.
na yeye ataanza familia mpya pamoja na wewe.
And then she will start a new family with a new husband.
Kwa hiyo tusikalili kwamba kwa kuwa mama yake alidivorce na huyu naye atadivorce.
So we should not think that the mother divorced, so she can divorce as well.
Kwa sababu inawezekana mama yake alidivorce kwa sababu alikuwa anampiga, anapigwa na baba yake. Sasa we muoe, usimpige.
So maybe the wife divorced her husband because the husband was beating her. But now you don't beat her.
Kwa hiyo mtaishi vizuri.
So you'll live okay.
Niongezee hapo, mama anataka ongeza. Niongezee hapo, vijana wengine niko na washauria. Sometimes you spend too much money to prepare for the wedding, which is the event.
Vijana wengi wanatumia muda mwingi wa kuandaa harusi,
You are not preparing for the marriage.
haujiandae kwa ajili ya ndoa.
Well, marriage is starting on that day of the wedding.
Na wakati ndoa inaanza siku hiyo ya harusi.
And something that maybe you are overlooking,
Au labda unaangalia kwa mtazamo mwingine, omba.
prayer. Prayer. You are preparing, you have 6-7 months of preparing all these big things on the wedding day. You don't have even one day to fast for your prayer, for your marriage.
Unaandaa miezi 7, 8, unaandaa mambo ya harusi, lakini hata siku moja kuomba kwa ajili ya ndoa inakuwa ni shida.
Let me come back to this verse I read in 1 Corinthians.
Acha nirudi kwenye ile andiko.
Spiritually,
Kiroho,
the Bible says,
maandiko yanasema,
sasa mnakuwa mwili moja, eh?
when you become one flesh,
Even ile mademon ya kule,
the demons from the mother side is transferred to the family, the marriage.
it's transferred. Amen? That's a spiritual reality.
That is a spiritual
On the other side, kama kuko mademon 100,
And the husband side is if there is a demonic in that family, it comes to the family.
it's transferred to you. These things will not break until prayer comes in.
This one is unbreakable. Mpaka maombi yaingie katikati.
Ndoa nyingi, mtumishi, vijana wako wanaingia wanafanya ndoa, waliandaa kila kitu except maombi.
Many marriages, many young are getting in, getting married, they prepare everything, except that they don't pray.
Hawakuomba. Wengine wanahitaji, niko nawaambia vijana, please, in your preparation, plan prayer.
I'm telling young, young generation, andaa maombi katika ujana wako.
It is very important.
Ni kitu cha muhimu sana.
It is the only thing that will help you to cut those link.
Ndio njia pekee itakayokusaidia kukata hizo njia hizo
Otherwise, they will follow you.
damu ya ukoo, vinginevyo vitakufuata.
Alafu sijui kwa nini timu za mpira zina akili kuliko sisi.
I don't know why the soccer team, they are so smart more than us.
Timu za mpira hazisajili mchezaji bila kufanyiwa check up.
Because the club cannot register a player without doing the research, a checkup.
Na nyie vijana,
You young, young people,
uwe binti uwe kijana, kabla hujamuoa huyo mchumba wako, mpeleke kwa pastor kafanyiwe deliverance, afanyiwe check up.
you are a girl, you are a boy. Before you marry that your fiancé, take her or him to your pastor for deliverance, for checkup.
Afanyiwe check up kama kulikuwa na mademons ya kwao yaondoke kabla ya kuja kwako.
So to beg a chick, if there was a demon from her family to be
Kabisa.
Aka kakijana ka kiume kama kalikuwa na pepo la umaraya kafanyiwe deliverance.
destroyed. If there was a demon, to the demon of fornication to the young boy, so can do the deliverance.
Kwa hiyo timu za mpira zinatushinda akili, zinafanya check up.
So clubs, they know they do check up before they register the player.
Okay.
Mama alikuwa.
Mama,
Mama, unaweza ukaongezea kidogo?
microphone to mama.
Samahani sana.
I'm so sorry.
Mimi naongeaga sana.
Okay, basi muda umeisha, punguza kidogo.
I talk too much.
Okay, hapana, sitasema mambo mengi sana.
Okay.
I'm not going to talk too much.
Nyie nasikia mnaongea kwamba
I heard that you are saying,
mama yako kama aliachika, msichana ataachika hivi na hivi. Wale wa mama wanaachika wanazaaga wasichana tu, hawazaage wanaume.
so if the mother divorced, the children are
Njo swala langu hilo.
Okay.
going to divorce.
Yaani mama alichokuwa anajaribu kufanya kwamba tusiangalie tu kwamba binti aliyezaliwa kwa aliyeachika ndio hatari.
When the mother was trying to say,
Je, huyu kijana aliyezaliwa kwa aliyeachika yeye hawezi kuwa hatari kama mama yake alivyo? Yani alikuwa anajaribu kubalance story
we're looking the both sides,
Yeah.
kwamba hii mambo tuangalie kote kote.
the boys and the girls.
Kunaweza unashangaa
So we need to look both sides.
babu alifukuza mke, baba naye amefukuza mke. Je, huyu kijana naye hawezi kufukuza mke?
Grandfather chased the wife, the father chased the wife.
Ndio point ya mama.
Does the son now chase the wife as well?
Ya, asante kwa kutukumbusha. Hawa wote
Thank you so very much.
Ni ngambo yote mbili.
ndio maana tumesema wote waende check up.
That's why we say all of them, they need to go for checkup.
Last question. If you know someone who goes to church, but they have a hard time to forgive or forget, and it's happened they are older than you, what is the best way to approach that situation?
Unajua ukisoma kuna yule nabii anasema nitasimama katikati ya kwenye ufa, mahali palipobomoka.
The prophet said, I will stand in the place that was damaged.
Maana yake ni kwamba wewe ambaye umeona hilo tatizo la hawa watu ambao hawaelewani,
When you see that problem of these people are not working together,
Mungu anataka kukutumia wewe, maana Biblia inasema heri mpatanishi, maana ataitwa mwana wa Mungu.
The Bible says, blessed is the one who joined, because he will call the Son of God.
Ukiona hawa watu waliogombana wako age kubwa kuliko wewe, ukiongea nao hawatakuelewa.
If you see these people are fighting, they are older than you. If you talk, they don't understand you.
Tafuta mtu mwingine mwenye age kama wao, mshirikishe hilo tatizo ili akae nao awapatanishe.
Look, someone who has an age like them and they involve them to bring this solution, advice.
Na usichoke katika kuwatafutia upatanishi,
And don't give up, don't get tired looking the peace for them.
kwa sababu huenda Mungu anakutumia wewe ili kupatanisha hiyo familia.
Because God is using you to bring solution to that matter.
Unawatafuta kama akina bishop ambao umri umeenda,
You look like the man of God here.
ukiona huyu amefanya na huyu wamekutana na, kwa vyovyote vile, kama ni watu wa kumaliza tatizo watalimaliza.
If you see this man of God, they teamed up together. If there is a people going to solve the problem, they will solve the problem.
Wakati mwingine watu wamegombana kwa sababu hawajawapata watu ambao wanaweza wakatapika matatizo yao.
Other people are fighting because they haven't found the people who can vomit their problems.
Kwa sababu wakitapika mambo yao hapo wakayasema, Mungu atasimama katikati, watapatana.
Because if they vomit their issues and they speak, God will involve and then we are going to get the answer.
Maana heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu.
Because though blessed is those who bring unity, because they're going to call the children of God.
Tuna nyingine hapa online.
Yeah.
Hapa kuna mtu ameweza kuuliza swali moja.
Ngoja tumalize hilo swali.
Tumalize hiyo swali. Nataka kuongeza tu John chapter 16 verse 8. The Bible says atakapokuja Roho, yule Roho Mtakatifu, atahakikisha dunia, ulimwengu juu ya dhambi, hukumu na haki.
When
Atakapokuja Roho Mtakatifu atahakikisha
the Holy Spirit comes, He will make sure that the earth,
dunia juu ya dhambi, hukumu na haki.
He will make sure there is, He will convince the world
It convince the world juu ya dhambi, hukumu na haki.
the sin and judgment.
So ukiona mtu anashindwa kusamehe,
If you see somebody is having issue to forgive,
labda umemwambia mara pili mara tatu,
you have told him or her once or twice,
pamoja kwamba unahitaji kuonana na mtu ambaye anaweza kumwambia zaidi,
even though if you want to reach somebody who might talk to him or her,
usichoke kumuombea,
don't get tired to pray for him.
kwa sababu anaye convince mwanadamu
Because a person who convinces a human being is the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu. Na huko huwa kwamba anaweza kupenda kusamehe,
He might want to forgive,
lakini hana ule uwezo wa kiroho wa kusamehe,
but now that ability, the spiritual ability to help forgive, that comes from above.
na ile inakuja tu kutoka Mungu. Kwa hiyo pamoja na yale mashauri, endelea kumwombea.
And with that advice, but continue to pray. Amen.
Tumalize. Maliza na hiyo question, tumalize.
Thank you.
Yeah, hapa kuna mtu ameandika kwanza hapa amesema kwamba Pastor Mgogo tunakupata. Umetuambia kwamba tusihonje honje. Sasa mimi nimependa binti na huyo binti baada ya kumpenda, lakini familia kwa upande wao wanasema ile kabila sisi hatuitaki. Nitafanyaje? Nitaendelea kuhonja?
Swali lake halikueleweka kwa sababu ameuliza mambo mawili kwa wakati mmoja. Ameuliza kwamba ana pepo la uzinzi, alafu wakati huo huo anasema naweza kumpenda binti alafu familia yangu haimpendi.
Is asking he loves somebody.
Maana yake ni kwamba ameshazini na binti,
So he has done the fornication.
alafu familia inamwambia yule binti sisi hatumpendi, na yeye tayari alishafanya naye dhambi.
So yeah, the question is they're asking, the man is asking that I love the girl, but the parent, they don't like the girl. What shall I do?
Lakini ngoja tu niwaambie, kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu,
But there's something that is going on in this world, which is not okay.
kitu ambacho sio sahihi. Watu wanaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa,
People, they begin to sleep together before marriage.
na hii wameihalalisha kabisa.
And then they have finalized this.
Mpaka siku moja nilikuwa nafundisha semina kule Marekani,
I was teaching one of the seminar in America,
vijana wakaniambia, "Pastor, kwa hiyo una maana mimi naweza kuwa na fiancé ambaye hatuwezi kufanya ya kufanya?"
and the youth, they said to me, Pastor, I said, man of God, are you talking that I can have my wife to be and we haven't slept together?
Yaani wakanishangaa kama nimeleta kitu kipya. Wakasema, "How comes?"
They were surprised. It seemed to them it was a strange.
Wakasema sisi fiancé tunaweza kusafiri wote tukaenda Adelaide, tukarara mahoteli, yani tunafanya kila kitu tusipokuwa
They said, my girlfriend, my boyfriend, we can travel together to different states and do everything and sleep together.
yani sasa nikamwambia kibibilia,
And I said to them, I said, biblically,
Biblia inasema usimguse huyo mpaka siku ya ndoa yako.
the Bible tells us don't touch him or her, don't touch her before until the marriage.
Sasa unaweza ukalala na binti alafu mkaamka mpaka asubuhi
So can you sleep with a girl in the one bed and you sleep, you wake up
bila kwenda restaurant au nani McDonald's?
without doing the fornication?
Sasa ndio maana kuna vitu vingine utasema viepuke.
That's why there are certain things you say we need to avoid them.
Sasa mnasema mchungaji unamaanisha nini?
You say, man of God, what do you mean?
Hivi ikitokea sasa baadaye mnaachana, ndio kuna watu wanalia sana
And when you guys separate, that is when now people are cry more.
kwamba ameniacha, amenichezea, alafu ananiacha.
You know, he play with me, now he has left me.
Wewe mwenyewe ulijifanya uwanja wa serikali kwamba kila mmoja.
You have opened yourself as a government field.
Ndio maana tunamwambia weka ngumu kwa kijana, unanitaka funga ndoa ili tuoane.
So that's why you need to be a girl. You have to be harsh to say to the young man, let's get married.
Sasa huyu anasema naonja onja, alafu ndo anamleta kwa wazazi.
So don't sleep over even you bring to the parent.
No, hebu tuanze kulitunza kanisa.
Let us now keep the church.
Tusiendekeze dhambi kirahisi namna hiyo.
It's no good to fornicate just like that.
Kwamba mimi na testi kutafuta mke wa kuoa.
So I'm testing to look the wife to marry.
Sasa yule uliyemtesti ukamwacha, nani atakuja kumuoa sasa?
So the one that we tested you left, who's going to marry her? All right.
Kwa tuishi maisha matakatifu.
Let us live the holy life.
Amen.
Hallelujah.
Kama wazazi hawampendi huyo ambaye unataka kumuoa,
If the parent, they don't like the one you want to get married to,
na wewe unajua ni mke bora,
and then you know that is a wife material,
fight for.
fight for her.
Tumia hata wachungaji kunini kushawishi.
Use men of God just to convince the parent.
Mke mzuri hapatikani kirahisi.
A good wife is not found in easy way.
Vikwazo na vipingamizi vitakuwepo.
There is also always mountains and valleys.
Wakati mwingine sio tu kwa wazazi, unaweza ukavipata vikwazo mpaka kwa wachungaji.
Sometimes not only for the parent. You can even have these issues buried to the men of God.
Kuna wachungaji hawataki binti zao waondoke pale kanisani.
There are some servants of God, they don't want their daughters to move at the church.
Akisema nimepata Bwana, anasema wa kanisa gani?
They ask you, say, which church?
Anasema ameokoka yule kweli?
So no, no, no. He's born again.
Ana Yesu kweli?
She has a Jesus.
Lakini kumbe ni hofu ya kusema idadi ya watu itapungua.
The fear is they don't want people to go.
Kwa hiyo endelea kumshawishi mchungaji akuruhusu upate wife, huyo wife material.
Convince your pastor and then you can bury your wife.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hatuwezi kumaliza maswali yote.
So we can't finish all the questions.
Ndio maana hata mwandishi wa Biblia hakujibu kila kitu.
That's why the writer of the Bible did not finish everything.
Hata Yesu aliondoka aliacha maswali.
And also Jesus left some questions.
Kwa tutarudi tena na tena na tena.
So we'll come back again, again, again.
Apostle alikuwa na suggest
Apostle was suggesting
kwamba siku nyingine tukija tutafanya angalau siku tatu, mbili semina za wote, lakini moja kwa ajili ya watumishi wote wa kanisani,
next time if we come, we're going to do at least 3 days. 2 for all, and the one for pastors, apostles, teachers.
mapasta, wale church elders na nini, tuwe na semina pia,
Elders.
So we're going to have a seminar as well.
kwa sababu chuma hunoa chuma.
Because iron shape iron.
Kwa hiyo tukifanya hivi itakuwa vizuri.
If we do that, it will be okay.
Wangapi tumebarikiwa wapendwa?
How many are blessed today?
Tumechukua muda mrefu, lakini ndio siku ya mwisho.
We took a long time, but